Akasema kwamba mambo mengi Yanga ndio wamejifunza kwa Simba. Kauli anaisema saizi. Nyie moto tawaka.
Huyo ni Manara.
Manara anasema kwamba Yanga hana jipya chini ya jua ambalo Simba mgeni, ila yapo mengi Yanga anaofanya leo amejifunza kwa Simba Sponga. Ukisikia hii unaelewa nini?
Nishaelewa huyu ni mtoto wa Ilala, kazaliwa Kariakoo mwenyewe anavyodai, kulia Kariakoo, ni mtu ambaye hana kaba.
Hana kifua huyo.
Ya Manara bwana. Kaa naye karibu, atakuwa mshikaji wako, utaenda naye mipango, mtapanga mipango yenu itaenda, lakini siku ukishaenda long na yeye tu, wewe jua tu atakaa kwenye ubao na yeye ataongea yale ambayo ya kwako wewe ama mlikuwa mnaofanya. Huyu ndo Manara, hana subira. Alikaa Simba miaka mingi sana hapa, msemaji wetu, miaka nyuma ile. Lakini baadaye akatoka, usimsikia? Akamwandama Babla, akamwandama Mo, tena kwa maneno makali, maneno ambayo kila mtu kasikia na nini, vitu vingi aliviongea. Juzi engineer kakanyaga baada ya kumwambia yule hawe tu mwanachama si kitu gani. Mimi nikaona hapa moto utawaka. Yaani kamtoa kwenye reli. Na yeye alikaa kimya. Sasa moto kauwasha. Na huyu akae kimya. Kaanza hivi tayari. Moto kauwasha.
Na kama unajua kama kweli akai kimya, amesema pia wazi ana miezi mitatu hajaongea na Engineer Hersi kwenye simu. Na amesema hapo kabla yeye na Engineer Hersi walikuwa wanaweza kuongea kwa siku hata mara 30 mara 40. Anasema yeye aongee naye nini kama engineer kaamua kumwacha kumfanya kwa mwanachama tu wa kawaida.
Mwanachama.
Yeye basi anaangalia kwa macho, huyu Manyara tena, huyu Manara tena inauma.
Nikamuombe nini? Nikamuombe nini?
Nikamuombe nini? Kweli umemsikiliza.
Nimesikia, nikamuombe nini? Kweli mimi ni mwanachama. Kwanza nimtafute mimi rafiki ongea yake huyu hatari. Kwa hiyo ni mtu ambaye hawajamjua. Huyu ni mtu ukimtibua. Manara uvumilivu hana hata kidogo. Yaani hana uvumilivu hata kidogo. Alafu hawezi kukaa na kitu hapa. Yaani kwenye koi hawezi kukaa na kitu Manara. Hata siku hii. Yaani ukishamtibua napa bado. Na huyu mengi ataongea. Mamangu anakuambia huyu si mzalamu si huyu. Mengi huyu ataongea, mengi ana mengi sana. Kwa hiyo engineer pale na engineer ile kauli yake ya kumtoa kwenye reli ile, huyu alipokea sio vizuri. Ndio alikaa kimya. Sasa kaanza jana kuyaondoka, kuanza kuyasema sasa. Na bado ataendelea. Huyu atazunguka media zote zijua wewe. Kama alifanya kile na cha Babla na Mo, alienda media zote zijua wewe kwenda kuongea. Sasa nanili nani? Kakangu engineer kazi anako jamaa. Kaanza mwenyewe, sasa huyu anakuja anamalizia. Sababu hajiamini, yeye ni mtu maarufu, ana matangazo mengi anakuambia, ana jeuri, ana vitu vingi anafanya. Kwa hiyo mtoto hawezi akababaisha. Kwa hiyo lazima aelewe walikuwa naye. Sasa naona sasa waone sasa machungu yake ya Manara iko vipi endapo unapopishana naye kauli. Waelewe sasa. Wakati Simba sisi tulikuwa tunapiga kelele, kwa nini anamsa vibaya Babla, Mo nini? Wao wakawa wanashangilia. Sasa inafika wakati itakuwa zamu yao. Huyu huyu yeye mwenye GSM naye ajiangalie, huyu engineer naye ajiangalie, yani wajiangalie kwa jamaa. Huyu jamaa hana mwamala, hana huruma, hayuka na kitu. Unapoanzisha yeye anaenda anamaliza sana, na huyu maliza yake atuliagi. Anaweza kama mwaka unapinduka anakwenda mawewe tu kwenye media. Maana mimi nafahamu. Kwa hiyo sasa hapa yameanza na vile itakwenda. Sababu kuna moja kaiongea mwenyewe nimeshangaa sana. Kuna nimpigie simu wa nini? Ile kauli kati na sasa clip yake ile. Nasema hapa kuna shida.
Hapa kuna shida.
Shida itaisha ishaanza. Na shida kubwa.
Maana sio washikaji tena.
Hapo tayari ishakatika tena hapo.
Ukaribu hakuna tena.
Hapo tena.
Maana hapo ni shonde hapo. Na Manara leo kusema yeye ana shonde ya kahawa nyeusi na lama unyo ikiwa moto na haina utamu, kwamba jambo la kilianzisha hawezi kuliacha.
Hapo kuna shida.
Leo anawaambia Yanga hawana jambo jipya walilofanya ambalo Simba mgeni.
Ni kweli ipo sahihi.
Wewe unakubali kwamba si juzi tu Manara kwa anasifia Yanga hapa?
Ndio vuguvugu hilo. Manara Simba anafahamu, unajua alikuwa msemaji. Simba inashiriki kwenye klabu bingwa hatua za robo finali, yeye alikuwa yumo.
Miaka ya nyuma sio kipindi na misemo yake kwa Mkapa toki mtu si nini, maneno yake anafahamu, mbinu zote anazijua. Kwa hiyo hata haya ambayo Yanga wanaofanya kwenda hatua za klabu bingwa, za fanya nini, za fanya nini za pale, anajua waanzishi ni nani, ni Simba. Anajua Ahmed anafanya nini Simba, anajua Simba ilipoanzia ni wapi. Ndio maana akaambia hivi, Simba yote akashafanya nini? Kashafanya. Lakini kweli ukiangalia Simba yote ambayo Yanga sasa hivi, Simba yote kashafanya, klabu bingwa kashiriki, tena robo finali, mambo yote anajua, mimi anajua. So Yanga lazima aige. Kwa hiyo kuongea kwake hivi na kuna mingine vile ndani atayaongea. Na huyu bwana, huyu mtu hata atoke nani, anambia sio asiongee, hawezi kunyamaza.
Hawezi nyamaza.
Maana
Hajanyamaza kweli, na amepasua sehemu nyingine, anasema kwamba anashangaa sana Miguel Gamondi alimwambia eti kwamba Manara hamtaki awepo Yanga. Yaani Manara anashangaa Gamondi anamwambia Manara kwamba wewe umeonekana ukiposti na ukifanya kampeni za mimi niondolewe Yanga. Manara leo anasema wazi bin Shairi, mimi nimseme ili nini? Hapa inanipa picha kwamba Manara ana kifuani kabeba mengi ambayo anataka kuyatema sasa.
ana mengi sana. Mpaka anaongea hivyo, ana vitu vingi sana. Na hapo bado ndugu yangu, yani hapo bado kuna mengi anayo. Unajua Haji akaanza hivi, unajua kuna mengi atakuja, hata ushindi wa Yanga kuna siku atakuja kujani kuelezea hoja hadharani. Huyu mtu
Chana naye
achana naye kabisa. Ndio maana kina Babla, kina Molika kimya, wanajua sababu ukijibu naye anaendelea, na usipojibu naye ndo anazidi kuendelea.
amalize.
Unajua ubaya wake jamaa mpaka yale yake yote ya moyoni yale ndo anaweza akatulia.
Yaishi.
Huyu ni mshikaji, unaweza ukawa naye, ukazunguka naye, ukala naye, mkashia sehemu nyingi, kaenda, lakini siku ukienda hivi tu
Moto utauwaka.
tawanao bado injinia kazi anao.
Bado.
Sababu huyu atakuja kujali kumtolea mpaka siri zake za injinia yote. Mimi nakwambia, sababu tayari ana kitu na injinia anacho moyoni muda mrefu. Sasa jana ndo kaza ukitoa taratibu.
Taratibu. Na mzigo hujaisha.
Na bado.
Anasema bado. Na ambacho mimi nimewaza, saizi Manara akirudi nyumbani mtampokea au saizi mnamuogopa kama mwenye ndo haya atakuja kumchamba tena Mo?
Unajua siku zote ukishagongwa na nyoka unakuwa kuna kitu umejifunza. Kweli ukigongwa na nyoka hivi unajua huyu mtu hata nikisema ni mtu tena aketi na hapa.
Kwa hiyo saizi yani mnaliogopa.
Sisi unajua binadamu kutofautiana ipo, kushana kupo. Unaweza kukaleta tena sehemu moja tena kidogo tu akaenda midi tena akaongea mengine. Kwa hiyo mimi naamini uongozi wa Simba na wenye timu yao, viongozi wa nyuma wa Simba wakubwa, sidhani kama wanaweza tena wakampata nafasi na kurudi tena pale. Kwanza Ahmed anafanya kazi kubwa. Ahmed bado ile upande wa usemaji anasemea vizuri. Kwa hiyo huwezi tena kumwambia tena tena pale, ni ngumu. Lakini siwezi kujua sababu mpira wa Tanzania una mambo mengi na huwezi kujua siri ya uongozi na vitu gani. Kwa hiyo unaweza kusema hawezi kurudi, kumbe baadaye watu kwa mipango akashangaa. Aidha asipewe msemaji akapewa kwenye nafasi fulani, bwana kaa hapa. Lakini mimi ninavyojua kwa wale matusi wale huwa na Babla wakita try again, sidhani kama wanaweza tena wakubali tena arudi. Kwa kina Mo walipopata, sidhani. Sijui, sidhani, sielewi, lakini sidhani.
Uzani kabisa. Au sio? Bwana, mimi mazungumzo yangu na Roja yatatamatikia hapo, manake ana kikao kirefu na msemaji wa tawi Uchebe Online, naona yuko pembeni anaperuzi na kudadis. Mimi nalipasa nikomee hapa kwa leo, ni waache waende wakajadili mambo yao mengine kwa maslahi mapana ya Simba yao, lakini pia tawi lao la Karume Unstoppable. Mimi ni Isike Fred mara nyingine tena. Shukrani sana kwa mazungumzo master.
Shukrani.